Tunataka tuangalie mambo ya usalama katika kaunti hii. I've heard clearly, I will not pass the responsibility. I'm the prime cabinet secretary of this country. I will take it up in government so that we can improve security in this area.
Order.
So that everybody can be cared for.
Yes, security is priority.
Mimi nataka tuwe sharp, tuungane. Tuungane. I was here and I told you so many things. Watu wakafikiri ni mchezo. Na mimi nataka niambie wale ambao wamezungumza hapa, ndugu yangu Osotsi, tukisaidia Raila, tukishikana na yeye ili apate nafasi ya kuenda kwa AUC, it is not conditional. It is not conditional.
We are patriotic.
We are supporting him because he deserves it. He's a capable Kenyan and he has something to offer to the people of Africa. So we cannot bring conditions here.
Ako na madharau.
So let us take these things seriously and we move ahead.
Yes, baba. Ai. Unaongea vizuri sana.
And I want you to pray tukiwa hapa 26th of December. Let us pray so that by mid-February, kwa sababu kuanzia January niko kwa barabara tena kutafutia Raila nafasi za kura katika mataifa zengine. Mimi nawaomba tuombe, yeye ni ndugu yetu, ni rafiki yetu, tu apate. Ikifika katikati ya February tuwe tunatangaza kwamba Raila ameshinda na yeye sasa ndio atakuwa chairman wa AUC.
Mbona sikuja kutuambia?
Without conditions.
Radha kola kwa wana ugavana kwa wana.
President William Ruto is supporting Raila for this without conditions.
Yes. Hata mimi without condition.
Without conditions. So let us not introduce conditionalities kwa hii maneno. This is a serious matter. Tunataka Kenya ipate nafasi katika hivyo viti.